Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu nione mikono iliyo na furaha kabisa siku ya leo. Oh, mbarikiwe. Mbarikiwe sana na Bwana kwa sababu leo ni siku ya furaha. Kuna wimbo unasema ni siku ya furaha, ni siku ya nuru. Ndio hii siku sasa ya leo. Hakuna siku nyingine tofauti na siku hii, siku ya furaha, siku ya nuru. Haleluya! Basi niwashukuru nyote ambao mmetembea kwa miguu yenu na kuja mbele za Mungu siku ya leo kwa ajili ya kumsifu, kumwimbia na kumuomba kutokana na yale yote ambayo Mungu ametutendea. Muda mfupi tumepita, ni muda ambao tulikuwa tukimrudishia Mungu shukrani, sifa, kwa kumuomba na kumwimbia. Lakini yawezekana kuna wengine ambao mioyo yao imepondeka kabisa, yaani hata ukimwangalia amenuna, ana huzuni, kana kwamba huko alikotoka ameacha huko yaani majanga. Lakini kama Mungu amekubariki, umetembea ukiwa mwenye afya mpaka hapa, kwa nini usimshukuru kwa furaha, ukimwimbia kwa shangwe, yaani kwa bashasha, yaani unaimba mpaka lile gego la mwisho linaonekana, eh? Sababu leo ni siku ya kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa yote aliyokutendea. Au kabaridi hapa kanawapa shida, kabaridi. Basi muda ulio mbele yetu ni kwa ajili ya kumega mkate wa uzima. Muda wetu umekwenda, sasa hivi ni saa 6 na dakika kadhaa, lakini nina imani kwamba bado watu wana shauku ya kusikia maneno ya Mungu, si ni kweli? Basi hebu sasa tega sikio lako, fungua milango ya fahamu ili neno la uzima lipate nafasi, Roho Mtakatifu aweze kunena pamoja nawe. Haleluya. Roho wa Mungu ni wa ajabu sana. Wakati naandaa neno ambalo leo nitalinena masikioni mwenu, katibu wakati amesimama hapa mbele siku ya leo kwa ajili ya kutufundisha somo la zaka na matumizi yake, kwenye utangulizi wa maneno yake alisema kwamba wengi mlioko hapa ambao mnayasikia maneno haya, yawezekana jioni tusirudi kama tulivyo, wakarudi wachache sana. Sijui akasema sijui inatokea nini, labda watu hawajajua namna ya utakatifu wa Sabato ulivyo. Ndio maana watu asubuhi yuko lakini mchana jioni humuoni, anatokomea wapi? Labda viongozi au walimu wafundishe watu namna ya utunzaji wa nini wa Sabato. Yaani wakati ananena hayo tayari Roho wa Mungu alikuwa ameshaniandaa kwa ajili ya somo hilo. Kwa hiyo alikuwa anadokeza kama utangulizi tu kwamba nyuma huko au mbele huko kunakuja neno hilo au somo hilo. Kwa hiyo somo ambalo liko mbele yetu ni kwa ajili ya siku takatifu ya nani? Ya Bwana. Niwaambie hivi, katika dunia hii, katika vita vinavyopiganwa kati ya uzima, yani ya ukombozi, vita vya Kristo na Ibilisi, vita vya Kristo Mikaeli na Shetani, vita vinavyopiganwa ni vya aina ngapi tu? Kati ya wema na nini? Wema na nini? Na ubaya.
Sasa katika wema ambao Kristo anaupigania vita ambayo yani kama ni silaha inayoangaliwa na Kristo inakwenda kumaliza vita vyote vya kiroho ni siku ya Bwana. Haleluya. Ni siku ya nani? Na shetani vita au silaha ambayo anaitumia, ambayo nadhani ya kwamba ndio silaha atakayoitumia kwa ajili ya kuteketeza umma wa wanadamu, ni kupinga siku ya nini? Ya Bwana. Ni kuipinga. Kwa hiyo vita inayopigana ni kwa ajili ya siku takatifu ya nani? Hiyo ndio siku, yani hiyo ndio vita pekee. Ndio maana siku ya Bwana iliyo muhuri wa Mungu, Shetani akaleta siku bandia, naye akaleta muhuri katika siku hiyo bandia ili aigarikishe na kuifutilia mbali siku ya Bwana. Hiyo ndio vita pekee. Ndio maana leo watu wanaojinadi ya kwamba ni wacha Mungu, na hasa kanisa la Mungu, kanisa takatifu, shetani analifuatilia ili ahakikishe ya kwamba siku takatifu ya Bwana inayomuinua muumbaji mkuu anaifutilia mbali. Ndio maana watu tunapotoka mahali hapa hata hawarudi kuja kuendelea kupokea mausia ya Mungu. Hiyo ndio vita. Ndio maana watu yani kashangaa, ila nina imani leo baada ya somo hili jioni wote kama hivi tulivyo takuwepo. Haleluya. Hilo ndio, yani hilo ndio naliona mbele yangu. Katika kitabu cha Wazee na Manabii, nabii wa Mungu Ellen G. White akielezea habari ya uumbaji. Habari ya nini? Ya uumbaji. Alifika sehemu, alipofika sasa Mungu amemaliza kazi ya uumbaji, akaweka vitu, akatamka maneno ambayo tunakwenda kuyasikia ili tunaposafiri katika safari ya imani uyaweke katika nia yako, uyaweke katika maisha yako. Mtumishi wa Mungu, hebu tusomee katika ukurasa wa 19 hapo. Tusikie mfululizo wa maneno hayo, ili kwa tunaendelea humo tunayanyambua ili Mungu tumuelewe vizuri makusudi yake kwetu.
Wazee na Manabii kwenye somo linalosema uumbaji,
Somo linalosema uumbaji,
kurasa wa 19, kuanzia aya ya 2.
ndio, Sawa.
Neno la Bwana linasema, baada ya kupumzika siku ya saba,
Huyo ni Mungu. Baada ya kupumzika siku ya saba, Mungu aliitakasa
Mungu aliitakasa, au kuiweka,
au kuifanya nini?
Kuiweka,
au kuiweka, yani kuiweka wakifu, yani kuitenga.
Kama siku ya pumziko kwa mwanadamu.
Akaitenga au akaiweka kuwa pumziko la nani?
Kwa mwanadamu, kwa kufuata mfano wa muumbaji.
Kwa mwanadamu, Kwa kufuata mfano wa muumbaji, kwa sababu huyo muumbaji baada ya siku sita za uumbaji, siku ya saba akapumzika. Hivyo akaiweka siku hiyo, akampa mwanadamu ili afuate mfano wa muumbaji.
Mwanadamu anapaswa kupumzika katika siku hii takatifu.
Mwanadamu anapaswa kupumzika katika siku hii
takatifu, ili kadri atakavyotazama mbingu na nchi,
Siku hii takatifu, ili kadri atakavyotazama mbingu na nchi, huyo mwanadamu atakapoziangalia mbingu, atakapoiangalia nchi,
apate kupata nuru ya kazi kubwa ya uumbaji wa Mungu,
apate kupata nuru, apate kupata ufahamu mkubwa juu ya uumbaji wa nani?
Wa Mungu, na kwamba atakapoona ushahidi wa hekima ya Mungu na wema,
Wa Mungu. Na kwamba atakapoiona hekima ya Mungu na wema,
moyo wake upate kujazwa na upendo kwa muumba wake.
moyo wa mwanadamu huyo upate kujazwa na upendo wa muumbaji wake.
Katika Edeni, Mungu aliweka kumbukumbu ya kazi yake ya uumbaji.
Katika Edeni aliweka kumbukumbu yake ya uumbaji katika Edeni kwa Adamu na mke wake, akaweka kumbukumbu ya uumbaji wake
Kwa kuweka mibaraka katika siku ya saba.
kwa kuweka mibaraka katika siku ya saba.
Sabato iliwekwa kwa Adamu,
Sabato ikawekwa kwa Adamu,
baba na mwakilishi wa familia yote ya wanadamu.
ambaye ni mwakilishi wa binadamu wote duniani.
Kuitunza Sabato ilikuwa ni tendo la kutambua
Kuitunza Sabato lilikuwa ni tendo la kutambua
kwa upande wa wale watakaoishi duniani
kwa upande watakaoishi watu duniani kwamba watambue kwamba
kwamba Mungu ndiye muumba na mtawala wao,
Mungu ndiye muumbaji na mtawala wetu,
na wanapaswa kufanya kazi kwa mikono yake
na wanapaswa kufanya kazi kwa mikono
yake na chini ya utawala wake.
Ndiyo.
Hivyo kuwekwa kwa Sabato ni kumbukumbu
Hivyo kuwekwa kwa Sabato ni kumbukumbu
na imetolewa kwa wanadamu wote.
imetolewa kwa wanadamu wote,
Hakuna kivuli chake na kizuizi cha kuitunza.
hakuna kivuli chake na kizuizi cha kuitunza. Hebu koma hapo kwanza. Mungu anasema Sabato ilitolewa ili iwe kumbukumbu ya uumbaji. Mungu anasema mwanadamu anapoangalia juu angani huko, akaona nyota, akaona mbalamwezi, akaona mawingu, akaona kila kitu kilichoko juu, halafu kisha ukaangalia hapa chini ardhini, ukaona mimea, viumbe vya kila aina, wanyama, sisimizi na kadhalika, ili uweke kumbukumbu, inakurudisha kwamba hivi vyote asili yake ni nani? Ni Mungu muumbaji aliyeviumba hivi vyote. Haleluya!
Amen.
Hivyo kumbe, siku ya Sabato unapopumzika, umeacha kufanya shughuli zako zote, umetulia, kazi yako macho sasa unapepesa, unaangalia uumbaji wa Mungu, unatafakari kwamba kumbe bila Mungu isingelikuwepo hiki. Halafu Ellen G. White anasema siku hii ya utakatifu wa Mungu haina kivuli. Haina nini? Yaani haina mbadala, yaani haina kivuli, kwamba eti ilifika sehemu ikakoma kikaja kitu kingine. Hapana, ni kitu ambacho kiliwekwa, kinaendelea kuwepo, kitaendelea kuwepo mpaka mbinguni watu wa Mungu watakapofufuliwa na watakapochukuliwa kwenda mbinguni. Isaya anasema itakuwa nchi mpya hata nchi mpya, na sabato hata nini? Hata sabato.
Sabato.
Wanadamu wote watakusanyika kwenda kumwabudu nani? Mungu wa mbinguni.
Mungu.
Kwa hiyo ni kitu endelevu. Hivyo tunapoingia katika utakatifu wa Mungu namna hii, siku ya Sabato umefanya shughuli zako kwa muda wa siku 6, mahangaiko na mahangaiko huko, umefanya haya, umefanya yale, umefukuzia unga, japokuwa unga unaota mbawa, watu wanahangaika kutafuta unga na kadhalika, ili maisha yaende. Unatafuta shilingi, Shilingi nayo imeota matairi, unaifukuzia, majasho yanakutoka huko na huko, maisha yamepanda. Siku ya saba inapoanza kuingia ile Ijumaa jioni, unapoingia katika malango yako, unapovua nguo za mihangaiko, unapokwenda bafuni ukaoga, ukapaka mafuta, tayari mwili wako unauandaa kwa ajili ya pumziko la nani? La Bwana. Hivyo unapoingia katika pumziko, akili, mwili, vyote vinapumzika. Vyote sasa umeweka sawa, mambo yako umeandaa, umejiandaa vizuri. Unapofungua Sabato, unapofanya ibada ya kufungua Sabato, ukiikaribisha Sabato katika malango yako, basi vitu vyote vimekoma. Unaanza tafakuri ya kumtafakari Mungu, unaanza kutafakari siku ya juma la uumbaji linaanza sasa kupita katika akili yako. Unaanza kutafakari, Mungu aliniumba, Mungu akamuumba mnyama, Mungu akamuumba. Kila unachokiona katika maisha yako ndani ya masaa hayo matakatifu, unaanza kurudisha sifa na shukurani kwa nani? Kwa Mungu. Siku ya kupumzika. Unapopambazuka kama hivi leo imepambazuka, unajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye nyumba ya sala, kwenda kukutana na Mungu wako. Kwa hiyo masaa yote ya mchana ni siku ya kujilisha mambo matakatifu ya Mungu kupitia neno lake. Sasa swali la kujiuliza ni hili: umekuja kanisani, umemwabudu Mungu, umemwimbia, umemrudishia kila alichokubariki kwa maana ya zaka na sadaka, umepokea neno la Mungu, umekula, umeshiba. Baadaye viongozi wakasema tumepata gepu, tupate gepu kidogo, turudi majumbani ili tukailishe miili naye. Basi tumerudi majumbani, tumekula, tumeshiba. Baada ya hapo, kinachokufanya ubaki nyumbani ni nini? Kinachokufanya urudi ubaki nyumbani ni nini? Jua ya kwamba unafungua mlango wa ile vita ya wema na nini na ubaya, ambayo mwasisi wa ubaya huyo ni Ibilisi. Unaporudi, unapobaki nyumbani, tayari umefungua mlango. Ibilisi anaanza sasa kukutekenya na kukushawishi, tembea, pita hapa, twende huku, fanya hiki. Tayari umeanza kuiharibu Sabato ya Bwana. Kuna maneno mazito yako hapa mbele tutayasoma. Hebu twende.
Mungu aliona kwamba Sabato ni muhimu kwa mwanadamu,
Mungu aliona kwamba Sabato ni muhimu kwa mwanadamu,
hata pale paradiso.
Hata pale paradiso
Alihitaji kuweka kando matakwa yake mwenyewe,
alipenda kuweka kando matakwa yake mwenyewe
na kuwa na siku moja kati ya siku saba,
alafu akawa na siku moja kati ya zile saba,
ili aweze kutafakari kikamilifu kazi ya Mungu,
ili apate kutafakari kwa kina kazi ya mikono ya Mungu
katika nguvu za wema wake.
Katika nguvu za wema wake.
Alihitaji Sabato imkumbushe kuhusu Mungu.
Huyo Adamu alihitaji Sabato imkumbushe kuhusu nini?
Mungu.
Kuhusu Mungu. Na wewe hapo ulipo ndani ya siku ya saa ya leo unapopumzika, unahitaji ikukumbushe kumuhusu nani? Mungu. Hilo ndo la pekee. Unapoipokea siku ya Sabato, iwe kumbusho, ikukumbushe, ikurudishe nyuma kabisa kwamba pasipo Mungu nisingelikuwepo mimi. Ndio.
Na kuamsha shukrani kwa sababu vyote alivyofurahia na kumiliki alivipata kutoka katika mikono ya Muumbaji.
Huyo Adamu.
Mungu anataka Sabato ielekeze akili za wanadamu.
Mungu anataka sasa Sabato izielekeze akili za mwanadamu
kutafakari ukuu wa kazi yake,
kutafakari ukuu wa kazi yake.
Asili huzungumza katika muonekano wake,
Asili huzungumza katika muonekano wake,
ikitangaza kuwa kuna Mungu aliye hai,
Kuna Mungu aliye namna gani?
Hai, muumbaji, mtawala wa wote,
Aliye hai, muumbaji, mtawala wa wote.
Katika Zaburi ya 19 mstari wa kwanza na wa pili anasema, Mbingu zatangaza utukufu wake,
Anasemaje? Mbingu yatangaza utukufu wake,
na anga latangaza kazi ya mikono yake.
na anga latangaza utukufu wa kazi yake.
Mchana husemezana na mchana,
Mchana unasemezana mchana,
na usiku hutoleana maarifa. Uzuri unaoifunika dunia ni ishara ya upendo wa Mungu.
Haleluya.
Amina. Tunaweza kutazama katika milima idumuyo,
Tunaweza tukaenda milimani huko, milima iliyopanda juu, milima inayodumu,
katika miti mikubwa,
Alafu tukaenda kwenye miti mikubwa, tukaangalia maua mazuri.
katika maua mazuri, Yote hutuambia kuhusu Mungu.
Hayo yote yanatuambia kuhusu nani?
Mungu.
Unajua, inaweza siku moja viongozi mliangalia hili, yawezekana siku moja tuwe na sabato, tuwe na sabato maalum, sabato ambayo tuiweke kama picnic. Tujiandae sabato moja, iandaliwe sabato moja, tuangalie mahala fulani kwamba ukuu wa Mungu unaonekana wapi, Mungu anajidhihirisha wapi katika utukufu wake. Tuangalie kama ni mlima fulani, kama ni bonde fulani nzuri, kama ni wapi, kwamba twende sabato hiyo tukaisherehekee mahali hapo, tukaangalie mazingira ya Mungu. Mungu amefanya nini? Mungu ameumba viumbe vyake, yaani tukaangalia maajabu ya Mungu, kama ni kwenye ziwa mahala fulani, yaani mahali mandhari yoyote ile ambayo ni nzuri iliyo na maajabu ya Mungu, twende mahali hapo tukaisherehekee sabato siku hiyo, tukamalize sabato huko. Haleluya! Tukaangalie maajabu ya Mungu. Mungu amefanya. Unajua kuna watu wengine hata hawajui mapango. Kwamba huko milimani kuna mapango, ukifika hapo mpaka unashangaa hivi. Unaweza ukafika milimani ukasema hivi, hili jiwe liliwekwa na nani hapa? Yaani kuna sanaa Mungu amefanya maajabu. Yaani unajiuliza mambo, yaani mpaka unashindwa kupata majibu. Mungu ni msanii wa hali ya juu. Sabato moja itatokea, tutakwenda huko tukaangalie maajabu ya Mungu, tukaangalie uumbaji wa Mungu. Hivyo tunapokuwa huko, tunapoangalia uumbaji wa Mungu, hapo ndipo tunakumbuka ya kwamba kuna juma la nini? Juma la uumbaji ambapo Mungu aliumba mambo hayo yote. Najua watu wa Mungu, kwa vile hatumjui Mungu na uumbaji wake, kwamba Mungu aliumba hata kitu kidogo kabisa ambacho wewe unafikiria kwamba hiki nacho ni cha kazi gani, lakini Mungu akili yote iliishia hapo alipofika kwenye kukaumba hapo. Siku moja tulikuwa tumepumzika hapa chini ya mwembe jioni ya Sabato moja. Na hicho ndo kilimfanya, basi takwenda ukisema kilimfanya Enoch, Mungu akamchukua bila kuonja mauti akampeleka mbinguni. Alimuona anaishi maisha ya taabu sana katika dunia hii. Alipokuwa anamtafakari Mungu na uumbaji wake, na ya kwamba anatakiwa arudishe sifa na shukrani kwa Mungu kwa kutokufanya uovu wa namna yoyote. Tulipokuwa hapo tumepumzika, tumetulia, vikaja vidudu fulani wanaviita nyuki asiyefanya nini, asiyeuma. Si mnavijua vile vidudu? Nyuki asiyefanya nini, asiyeuma. Na asali yake ina thamani kubwa sana, asali ya hawa wadudu.
Sasa wadudu wanapendana sana kuchukua matirio ya asali zao. Wanazichukulia wapi? Wanazichukua wapi? Samuel.
Kwenye mimea.
Kwenye mimea,
Na sehemu mbalimbali.
Wengine nani alishawafanyia utafiti hawa wadudu? Wale nyuki wasiouma. Wanachukua matirio ya kwenda kutengeneza asali zao kwenye mimea, alafu kwenye masikio ya binadamu. Wanapenda sana. Yaani ukitulia tu kakaangalia ukatulia tu, lazima katazunguka kataingia kwenye nini? Kwenye sikio lako. Ukitulia kanaendelea kuzama tu, kakifika kwenye ile nta iliyomo ndani ya sikio lako kanatulia. Kanaanza sasa kufanya nini? Kuchukua. Kanachukua. Baadaye kakiona kwamba kametosha, kanaondoka tu, kanakwenda kutengeneza kitu kinachoitwa asali. Haleluya. Sasa tukiwa hapo vikaje sasa vinakuja vinaleta yani usumbufu kwa mwanadamu aliyetulia, amepumzika. Sasa mwenzangu aliyekuwa hapo akaanza kufanya hivi. Anaangalia kwamba amekaua, kumbe amekamisi, anakuja. Baadaye akakaua. Akafanya hivi, kadondoka, lakini bado vinakuja, kaendelea hivyo. Sasa nikamwambia, ndugu, unafanya kosa sana kubwa sana. Hao wadudu ni sehemu ya uumbaji wa nani? Habari gani na wao wangelikuja wanafanya kwa ajili ya kutaka kukuua wewe? Vipi, habari gani? Ungewasikiaje? Ungejisikiaje? Usiue. Mungu anaposema usiue, alikuwa anamaanisha usiue viumbe wake aliowaumba. Yaani usiue kitu chochote chenye uhai. Japokuwa katika kutafakari hilo kwenye somo la usiue, wengine wanasema je, kunguru nisimuue? Je, nyoka yuko ndani ya nyumba yangu sasa nisimuue? Na kadhalika. Sasa hiyo ni hekima ya Mungu ambayo ameiweka kwako. Hebu sasa Henoka yeye katika maisha yake alikuwa anatembea kwa tahadhari ya hali ya juu sana. Macho alikuwa na kazi, ameelezwa hivyo. Alikuwa na kazi kila mguu, hatua nao kwenda kuweka mguu hapo, anahakikisha kwamba hakuna mdudu ambaye anaweza akafanya nini? Akamkanyaga na kumuua. Sasa Mungu akamwangalia Enoka akasema, Enoka, kweli kweli mche wangu mkubwa, yani unajua kabisa mapenzi yangu kwako, unayajua, unaishi kwa shida sana. Yaani mpaka ikapelekea sasa akaondoka hata katika jamii, akaenda akafanya maskani yake nje kabisa ya nini? Nje ya watu waliomzunguka, ili wasimpokonye ile imani aliyonayo ya kumjua Mungu wa wapi? Mungu wa mbinguni, na kuyaishi mapenzi yake, kwamba wasimshawishi. Akaenda akajitenga kabisa na jamii, lakini akiwa na maisha ya uangalifu kabisa ya kutokumtenda uovu nani? Mungu wa mbinguni. Mpaka Mungu asema, Enoch, sasa mtu wangu inatosha, njoo sasa. Njoo tuishi huku, pumzike kwanza huku kabla binadamu wenzako sijawaleta ukute unavinjari huku. Enoch akamchukua. Hivyo siku ya utakatifu, siku ya utakatifu wa Mungu aliyotupa wanadamu, tunapaswa kumwangalia kwa jicho la kumtafakari kwa hali ya juu sana. Siku ya utakatifu wake. Shetani alipoiangalia akasema, ninakwenda kuibomoa hii siku. Niibomoe, niwape siku bandia. Hebu soma.
Anasema Sabato ikiwa inatuelekeza kwake aliyewaumba wote, inawataka wanadamu wafungue kitabu kikubwa cha asili na kufuatilia hekima, nguvu na upendo kwa Muumba.
Wanadamu tunatakiwa tufungue kitabu. Kitabu cha nini kimesema? Hebu rudia, hawajasikia.
Anasema wanadamu wafungue kitabu kikubwa cha asili.
Wanadamu Tunatakiwa tufungue kitabu kikubwa cha nini? Cha asili,
Na kufuatilia hekima
na kufuatilia humo sasa hekima ya nani?
ya Mungu,
Hekima ya Mungu iliyomo kwenye kitabu kikubwa cha nini? Cha asili.
nguvu
Na nguvu
na upendo kwa Muumba.
Tuendelee.
Wazazi wetu wa kwanza, ingawa waliumbwa wakiwa wakamilifu na watakatifu, hawakuwekwa mahali ambapo hapakuwa na uwezekano wa kutenda kosa.
Wazazi wetu wa kwanza ndio
Mungu aliwapa uhuru
ndio
wakiwa na utimilifu wa kutathmini hekima ya tabia yake na haki ya matakwa yake, na kwa uhuru mkamilifu kutii au kutotii.
ndio kutii au kutotii,
Walikuwa na furaha katika kuwasiliana na Mungu na malaika watakatifu, lakini kabla ya kuhakikishiwa kuwa salama milele, utii wao lazima ujaribiwe.
ndio ndio ndio. Utii wao lazima hata ukishia hapo, lazima utii wao ujaribiwe. Pamoja na kwamba Adamu ameumbwa akakabidhiwa Sabato, lakini bado aliachwa huru ili autumie huo uhuru, kwa sababu Mungu halazimishi. Mungu ni mwanademokrasia, anatupa uhuru wa kuchagua. Ndio maana siku moja mtumishi wa Mungu Yoshua akaliambia taifa la Israeli baada ya kuwaona ya kwamba hawazingatii kile ambacho Mungu anawataka wafanye, akasema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama ni miungu hii ya mataifa ndio umeiona kwamba ni miungu inayostahili kusifiwa, kuabudiwa, basi muitumikie. Lakini yeye akasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Hilo ndio lilikuwa tamko la Yoshua baada ya kuwaona wana wa Israeli wakienenda katika mioyo migumu, mioyo isiyofundishika. Hebu hilo tamko lisiwe kati yetu leo masikioni mwetu, kwamba chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Pamoja na kwamba Mungu ni mwanademokrasia, akawaacha wachague, akawaacha huru Adamu na mke wake wachague namna ya kuishi, akawaacha huru, hata kama mjaribu atakuja awajaribu, waamue wamtumikie nani. Ndio maana hata leo maneno haya yanasikika masikioni mwenu, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Lakini je, mtatumikia miungu? Katika Pambano Kuu ile sura ya 26 kuna maneno haya: kazi ya matengenezo. Kazi ya nini? Sisi kama wana matengenezo tunakumbushwa ule wajibu wetu wa jina tulilolibeba kwamba sisi ni wana matengenezo. Tunatengeneza nini? Lakini siku za mwisho kazi moja tu ya kutengenezwa. Hebu sikia, anasema kazi ya matengenezo ya Sabato hukamilika katika siku za mwisho, imetabiriwa katika unabii wa Isaya kwamba Sabato ya Bwana imekanyagwa sana vizazi na vizazi. Sabato ya Bwana imeinuliwa juu na watumishi wa Mungu, lakini imekanyagwa sana, imekanyagwa sana, lakini kazi ya kuitengeneza haitakamilika hata nyakati za mwisho. Anasema kazi ya matengenezo ya Sabato kukamilika katika siku za mwisho imetabiriwa katika unabii wa Isaya. Neno lasema, Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Heri mtu alifanyaye hili na mwanadamu alishikaye sana, ambaye anaishika Sabato asiivunje. Aishikaye Sabato ifanye nini? Asiivunje. Mungu anasema heri mtu yule, heri mtu yule aishikaye Sabato asifanye nini? Asiivunje. Kumbe unapoishika Sabato ukatembea katika misingi yake utaitwa heri.
Kuanzia leo wote tunaosikia hivi tuitwe namna gani? Tuitwe heri, na tuitwe heri kwa kutoifanya nini? Kwa kutokuivunja nini? Sabato ya Bwana. Rudi nyumbani, maliza kura, rudi mahali hapa. Unaporudi mahali hapa, utakuwa umeziba ile mianya ya kujaribiwa, utakuwa umeziba ile mianya ya yule mjaribu, kwa sababu utakuwa umezingirwa. Mungu atakuwa amekuzungushia ule utukufu wake. Mungu akaibariki, akaitakasa, akatupa sisi wanadamu. Hivyo tunapokuwa ndani yake, Mungu atakuwa amekuzungushia, atakuwa ametuzungushia ule wigo wa utukufu wake. Heri mtu yule alifanyaye hili, na mwanadamu ayashikaye sana haya, ambaye anaishika Sabato asiivunje, auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote. Unajua, unapojiachia kwa kuingia mitaani, unatembea huku na huko siku ya Sabato, unamruhusu Ibilisi akuletee kila aina ya ua la majaribu. Kama Mungu alivyosema ya kwamba siku ya Sabato ni siku ya kutafakari mapenzi yake, ya kwamba kila hatua unayoipiga utafakari mapenzi ya Mungu, utafakari uumbaji wa Mungu. Kadhalika unapoingia katika mitaa, unapopiga hatua na kuzunguka huku na kule, Ibilisi analeta majaribu, Ibilisi analeta maua, unaanza kutafakari mapenzi ya nani? Ya Ibilisi. Hilo liko wazi. Mungu anasema wana wa mgeni walioandamana nao na Bwana ili wamtumikie na kulipenda jina la Bwana, kuwa watumishi wake, kila mmoja aishikaye Sabato asiivunje, na kulishika sana agano langu, na hao nitawaleta katika mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba ya sala. Maneno hayo yanalenga katika kipindi cha Ukristo kama yanavyoonyeshwa na andiko, Bwana Mungu akusanyaye waliofukuzwa katika Israeli asema, pamoja na hao nitamkusanyia na wengine zaidi ya hao walio wake waliokusanywa. Kwa hiyo ulikuwa ni unabii. Maneno haya yalikuwa ni unabii kwa kipindi cha Ukristo, ya kwamba watu wa mataifa watapelekewa agano hili, agano la Sabato ya Bwana. Anaposema ya kwamba wana wa mgeni walioandamana na Bwana ili wamtumikie na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, kila mmoja aishikaye Sabato aisiivunje na kulishika sana agano langu, hao nao nitawaleta katika mlima wangu mtakatifu. Maneno ya Isaya yalikuwa yakitabiri katika wakati huu wa Ukristo, ya kwamba sisi watu wa Mungu, sisi wa Kristo tumepewa jukumu la kuichukua Sabato katika maisha yangu na kuitangaza Sabato kwa mataifa, ili watu waipokee Sabato ya Bwana, waiishi Sabato ya Bwana. Watu watakapookolewa, na watu hao waokolewe kupitia sisi watu wa Mungu tuliompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu. Haleluya! Ni wajibu wetu tuiishi Sabato, tuitunze Sabato, Halafu watu waione Sabato kupitia maisha yetu. Unajua tunavyoishi ndivyo tunavyoitangaza Sabato ya Bwana. Wasabato wa siku za nyuma walijulikana kwa maisha ya walivyoishi, walivyovaa, walivyoishi, walivyokula, walivyokunywa. Waliitangaza Sabato ya nani? Sabato ya Bwana. Ndio maana unaweza ukatembea mitaani huko ukiwa katika appearance fulani, katika muonekano fulani, watu wanasema hivi, wewe ni Msabato? Eh? Kwa nini wanasema hivyo? Yaani ulivyovaa, ulivyoishi, hata pale mtaani kwako tu unapoishi wanakushuhudia kwamba hapo ni kwa Msabato. Wanashuhudia hivyo hapo mtaani unapoishi, wanakushuhudia hivyo kwamba hapo ni kwa Msabato. Au hawana barua yoyote kutoka kwako. Kwa sababu unapoishi sawa na mpagani utakuwa ni barua mtaani pale, utakuwa ni barua, utakuwa ni chumvi. Wasabato wa miaka ya nyuma, kabla mimi sijawa Msabato, tulikuwa tunawatambua yani kwa muonekano wao tu walivyokuwa wanaishi, alivyovaa. Yaani Msabato yeye ni Msabato, yani anajitambulisha alivyovaa, yuko nadhifu muda wote, hata kama yuko kazini, yeye yuko nadhifu, ni msafi. Anawakilisha Mungu kwa sheria yake. Lakini leo ndivyo tulivyo, ndivyo tunavyoishi, kwamba watu wanasema hapo ni kwa Msabato, yaani mpaka unaitwa kwa siku, kwa jina la siku, yaani kwa jina la pumziko. Hicho hilo duka la nani? Nenda kwa Msabato. Kwa nini unasema hivyo? Kwamba hilo duka hapo ni kwa Msabato. Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu wewe ni tofauti kabisa na wote walio na maduka mtaa huo. Wakienda, akifika kwa Msabato hapa, atakapopimiwa mzani wake, mizani yake iko sahihi, hapunji, haweki ile sumaku kwenye lile nani kile kitako cha nani cha jiwe la kupimia. Lakini maduka mengine ambayo sio ya Sabato, kwenye kile kitako cha kuweka jiwe la mizani ile anaweka kwa sumaku huko chini, kipande fulani cha sumaku ili kuongeza nini? Uzito. Halafu masaa yote mizani jiwe haliondoki kwenye nini? Kwenye kile kitako cha mizani ile haliondoki, lipo tu masaa yote. Anapotaka kupima sasa, anachota kile ambacho unataka kununua, akichota ndo anabadilisha lile jiwe sasa, analeta lile jiwe ambalo kama ni la kilo 1 anaweka jiwe sasa la kilo 1 ili akupimie. Kama ni kilo 2 unataka kupima mchele kilo 2 ndo anaweka. Anapo jaribu tayari jiwe nani, mzani unashuka, kwa sababu tayari kuna nini? Kuna kajiwe huko kameweka sumaku kana kuibia. Ndio maana mimi baada ya kugundua hayo nikifika na nikifika namwambia Bwana, hebu ondoa hilo jiwe. Kama Yesu alivyowaambia, liondoeni jiwe. Hebu ondoa hilo jiwe la mzani hapo. Analiondoa ili nione sasa kwamba je, mzani umekaa balance? Kwa sababu mtengenezaji aliyetengeneza hiyo mizani, lile bakuli na kale kakitako ka kubeba lile jiwe kako balance kabisa, yani ukiondoa hivi, yani mzani unakaa nini? Balance kabisa kati. Unaona? Ili sasa utakapoleta jiwe la kilo 1, sahani ipokee uzito wa kilo 1.
Ili baadaye umiwe balance. Hapo sasa hajakuibia kabisa. Mpaka nafika bwana, hebu toa hilo jiwe. Nilifika sehemu duka moja namwambia bwana, hebu toa hilo jiwe. Akaniuliza kwa nini? Nasema ni langu ninamaanisha toa tu hilo jiwe. Sasa si aligundua. Nasema bwana, wewe sema bwana nikupimie kilo ngapi au nini? Nikasema toa kwanza hilo jiwe. Basi kwa vile ni mteja akatoa. Alipotoa kilichokishuhudia tayari kule ambako mimi mzigo wangu unatakiwa uwekwe ukaenda wapi? Ukaenda chini. Huku ambako jiwe lingeliwekwa sasa la kwa linalomtetea yeye likawa juu. Nikasema Nikamuuliza, ndugu, kwa nini mizani tayari imeshanikula kabla sijaweka mzigo wangu? Anasema unajua bana, mizani mingine kwa lakini na nikasema uko hivyo tu. Nikasema sasa unaona balance ilipo kwamba uko hivi. Nikamwambia sasa utakaponipimia kila ambacho napima kiende hapo hapo ambapo mzani uko sasa. Anasema una maana gani? Kwamba si unaona mzani huko uko juu, huko uko chini, unaishia hapa Kwa na mzigo utakapobeba uende hapo hapo. Hapo hapo. Akaniambia ndugu, kwa heri, kwa heri bwana. Kwa sababu atakapopima uwe balance tayari amekuibia. Lakini ukienda kwa duka la Msabato unakuta mizani yake jiwe liko halipo kwenye mizani, mzani uko namna gani? Uko balance. Kwa hiyo wateja wanakuja wanaamini kabisa kwamba hapa ni kwa nani? Kwa Msabato mcha Mungu mwenye haki. Unaishi hivyo mtaani kwako. Sasa leo utakapotoka hapa mchana huu unaenda nyumbani, alafu unamaliza kula, unaenda mitaani, unaenda sokoni, unaenda soko Shamaliwa huko mnadani na kadhalika, huko unajitangaza kwamba wewe ni Msabato. Hebu tutengeneze jina, tujitengenezee jina mitaani huko, tuitwe kwa jina la pumziko kwamba huyu ni Msabato. Chochote tutakachokifanya tutangaze kwamba sisi ni nani? Ni Wasabato. Haleluya! Kwa sababu hivyo ndio vita tunavyovipigana. Shetani anapotuona, anapokuona unakuwa mwaminifu mbele za Bwana, anasema huyu nikimwangusha, tayari itakuwa ni. Neno la Mungu linasema kwa kutumia nabii Isaya, Bwana anaamuru ufunge huo ushuhuda, ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Isaya 8:16. Muhuri wa sheria ya Mungu unapatikana katika amri. Muhuri wa nani? Muhuri wa Mungu unapatikana katika amri zake 10. Anasema ni amri hii tu katika amri zote 10 inayotaja vyote, yaani jina, cheo cha mtoa sheria. Inatangaza kuwa ni muumbaji wa mbingu na nchi, hivyo huonyesha madai ya haki yake ya kustahili kicho na kuabudiwa zaidi ya wengine wote. Kando ya amri hii hakuna amri nyingine katika amri 10 za Mungu inayomuonyesha mtoa sheria. Wakati Sabato ilipobadilishwa na mamlaka ya upapa, muhuri uliondolewa katika amri. Kumbe amri 10 za Mungu, ile amri ya 4 ni muhuri wa nani? Ni muhuri wa nani? Mwandishi yeyote anapoandika barua, kwa mfano hapa ni tabibu, si una taasisi yako hapo ya tiba. Unapoandika jambo lolote, kumwandikia labda mgonjwa au kuandikia mamlaka fulani, hapo mwishoni unaweka nini? Muhuri wako, unakutambulisha kwamba hii barua inatoka kwenye mamlaka hii, Kiyenze Sanitarium Clinic.
Ndio aliyeleta barua hii. Kwa hiyo uliyemtumia na akisoma huko mwisho anaenda anathibitisha kwamba hii barua imetolewa na nani? Na Kiyenze Sanitarium Clinic au ni Jerusalem Sanitarium Clinic au kadhalika na wakadhalika. Unaona? Kwa hiyo Mungu naye katika amri zake 10, amri 10 ambazo zinatangaza utukufu wake, zinamtangaza yeye, zinamfunua yeye tabia yake. Alipofika kwenye amri ya 4 akaweka nini? Akaweka nini? Muhuri wake. Kwa sababu muhuri una mambo mangapi? Matatu. Ili uwe muhuri usipungue mambo mangapi? Matatu. La kwanza, jina la mwenye muhuri. Nini? Jina la mwenye muhuri. Pili, mamlaka yake. Nini? Mamlaka yake ni nani? Ni nani? Yeye ni nani? Halafu la tatu, eneo analolitawala. Eneo analo, yaani muhuri una mambo haya matatu: jina la mwenye muhuri, cheo chake, halafu na eneo analolitawala. Kwa hiyo unapofika amri ya 4 ambayo ni Sabato ya Bwana, inatambulishwa hapo, inamtambulisha amri ya 4 Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tuikariri hiyo amri ya 4, tuikariri wapendwa, tuikariri ili tuone kwamba Mungu anajitaja hapo. Tunaweza tukaikariri? Haya, moja, mbili, twende. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Usifanye kazi yoyote, wewe
wala mwana wako, binti yako, wala mtumwa mnyama wako wa kufugwa.
wala wala Aha, asante sana. Kwa hiyo anasema kwa maana, yaani sasa ili uone muhuri ulipo kwamba siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, wewe wala mwana wako na kadhalika. Akasema kwa maana kwa siku sita Bwana ambaye ni nani sasa? Ni Mungu wa mbingu na nchi. Anajitambulisha kwa maana Bwana aliziumba mbingu na nchi kwa siku ngapi? Yaani kwamba inamtambulisha kwamba kumbe Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nini, ndio mtawala sasa wa mbingu na nchi, huyo Bwana. Sasa mwandishi Ellen anasema amri hiyo ya 4 imebeba muhuri wa Mungu ambao baadaye huo muhuri ukaja ukabadilishwa na Ibilisi, akaleta muhuri mwingine. Sasa siku ya leo na mchana wa leo tunapoiangalia maneno haya, uondoke hapa ukatambulishwe huko wewe kwamba wewe ni nani? Wewe ni Msabato. Hebu niangalie sura zote nizikariri. Sawa, nimezikariri. Twende tukale, tunarudi hapa, nitasimama tena, nitasimama hivi hivi, nitaangalia zote, nimeshazikariri, yaani wote nimewaona. Ila usirudi kwa sababu kwamba askofu alisema amelikariri. Hapana, rudi kwa sababu wewe umebeba utukufu wa nani katika siku ya saba. Haleluya. Yaani tumwakilishe Mungu katika maisha yetu. Mungu atatupenda, Mungu atatubariki kwa sababu siku ya saba ina mibaraka, imebarikiwa ikatakaswa, halafu ikatolewa kuwa baraka kwetu sisi wanadamu.
Ili Mungu tumtukuze katika siku yake takatifu. Halafu anasema na watu walioambatana na Bwana, walioambatana nanyi. Ina maana kwamba tutawahubiri watu kupitia maisha yetu, tutawahubiri watu tunavyoishi, tutawahubiri watu tunavyotenda matendo yetu na kadhalika. Hivyo yawezekana usichukue Biblia na kwenda mtaani ukasimama ukaanza kusema ikumbukeni siku ya Sabato, Mungu anasema ibariki siku ya Sabato, pumzika, acha kufanya kazi zako kwa sababu ni sheria ya Mungu. Yawezekana usipate nafasi ya namna hiyo, lakini ukawahubiri watu kupitia nini? Kupitia nini?
Maneno.
Maisha yako tu unavyoishi. Kwa mama huyo ni mama fulani, yeye ikifika siku ya saba, ile siku ya Ijumaa, waka anaandaa vyakula vya familia yake. Siku ya Sabato waka hawapiki. Kwa mama fulani, waka hawapiki kabisa. Hawapiki. Kwa nini wanasema hivyo? Si kwa sababu waka nakuona unafanya hivyo. Juzi hapo tu nikiwa ofisini kwangu pale, na bwana mmoja akaja hapo, tulikuwa tunazungumza naye, akawa anasema, tukaingia katika swala la imani. Akasema, Wasabato wa zamani wale. Yale walikuwa ni Wasabato. Kwa nini? Yaani walikuwa wanakula vipolo ile siku ya Sabato. Vipolo. Yaani wanaandaa vyakula vyao Ijumaa. Yaani siku ya Sabato utaona wamewasha moto, wanakula vipolo. Lakini akauliza, lakini kwa nini wanafanya hivyo? Unaweza kuugua matumbo na kadhalika. Nikasema hapana. Mungu alivyovibariki havina madhara, hakuna cha abu, hakuna cha bakteria kuingia hapo, kwa sababu kimebarikiwa na nani? Na Bwana. Lakini hata hivyo Mungu anatuambia tupashe, usile vitu baridi, tupashe iliyo vya moto tukula. Mungu ana utaratibu, ametupa utaratibu mzuri. Mbona siku hizi sasa watu wanapika tu wengine? Nikasema, wanapika wengi tu, wengi tu. Sasa unaona sasa, kumbe watu wanatusoma. Jana jioni ile imefika saa 12 inaelekea kwenye kajua kanaelekea, akapita mama mmoja wa mtaa fulani, mtaa jirani na mtaa wangu ninapoishi, akanikuta pale. Yeye ni mweaisi. Napita hapa wanawake kama watatu wanne hivi. Akanisali, baba hujambo? Sijambo. Oh, sabato inaelekea baba, funga. Nikashangaa kabisa. Yaani mweaisi. Anajua mimi ni nani? Ni Msabato. Ananikumbusha Sabato inaelekea kuingia, funga baba. Wakacheka wote, walikuwa watatu. Wakacheka huku wananiendelea. Mama ubarikiwe. Na kweli nikaanza kufanya nini? Kufunga. Unaona? Kwa kumbe sisi ni barua. Sasa kama ni barua, kwa nini usirudi kanisani jioni? Unaenda kufanya nini mitaani huko? Unaenda kumwaibisha Yesu. Watu yani wanapokuona huko unamwaibisha Yesu aliyekuambia, mwanangu, siku ya leo ni siku ya utakatifu wangu, siku ya Sabato, siku ya utukufu wangu. Hebu niwakilishe katika mataifa ili watu waniijilie kupitia wewe. Hebu tuwalete watu kupitia matendo yetu. Haleluya. Nitafurahi kundi hili hata kama tutabaki watatu katika kanisa hili. Tukabaki wangapi? Watatu ambao ni waaminifu mbele za nani? Yesu atakapokuja atasema, njoni kwangu ninyi mliobarikiwa na Bwana, ingieni katika utukufu mlioandaliwa na Bwana toka enzi na enzi. Haleluya. Kati ya hao watatu waaminifu watakaobaki katika kanisa hili, kwa nini usiwe wewe? Basi ndugu zangu, mchana wa leo ni mengi yameandikwa katika vitabu hivi yanayotuasa tuwe waaminifu mbele za Mungu. Asubuhi tumejifunza uaminifu katika matoleo. Mungu ili atubariki, atubariki. Kumbe tuwe waaminifu kwa kila jambo katika maisha yetu ya imani. Tuwe waaminifu kwa kila jambo ambalo Mungu amesema ufanye hivi, kweli fanya. Mungu akisema kuanzia leo muwe wezi sana, muibie watu, basi tuwe wezi. Kwa sababu amesema nani?
Lolote ambalo Mungu ameamuru tufanye, tulifanye kwa uaminifu, kwa uaminifu kabisa. Mungu wa mbinguni awabariki, awabariki sana, lakini ayakuze haya maneno tuliyojifunza mchana wa leo, kuanzia asubuhi, mchana huu na jioni, yale yote tutakayojifunza ayakuze ndani ya maisha yetu ya imani, tuyaishi. Tutakapoyaishi, hata kama tutalala kabla Yesu hajarudi, tutalala katika tumaini. Haleluya! Yesu atakaporudi anatufufua, anasema njoni kwangu watu wangu, inukeni mliopendwa na Bwana. Tutainuka kwa tumaini, tukifurahi na Bwana milele zote, kwa jina la Yesu, amen. Amen. Bwana.